Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania inasema taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Geita limeendelea kufanya operesheni na kuimarisha mifumo ya kiusalama katika maeneo mbalimbali kwa kipindi cha mwezi mmoja kuanzia Disemba 13 mwaka 2024 hadi Januari 13 mwaka huu 2025. Jeshi la Polisi Geita linasema tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 499 wa makosa 132 yakiwemo kupatikana na mali za wizi, wizi wa mifugo miwili, pombe ya moshi lita 202, kuingia nchini bila kibali watuhumiwa 17 na makosa mengine ya ukiukaji wa maadili. Kesi 88 zimefikishwa mahakamani na kupata mafanikio katika kesi 34 ambapo watuhumiwa walipewa adhabu mbalimbali. Kesi 52 zinaendelea kusikilizwa na zipo katika hatua mbalimbali. Jeshi la polisi linamshikilia Machumu Juma mwenye umri wa miaka 34, mchimbaji wa madini na mkazi wa Katoro, kwa tuhuma za kumuua mke wake aitwaye Adventina Nicholas mwenye umri wa miaka 36, mkulima na mkazi wa Katoro, ambapo Januari 7 mwaka huu 2025 majira ya usiku Adventina Nicholas alijeruhiwa na mume wake kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali upande wa juu wa paja lake la kulia baada ya Machumu Juma kumjeruhi mke wake na kuona hali yake inazidi kuwa mbaya, alimkimbiza majeruhi hadi kituo cha afya cha Lisabon kilichopo Katoro, na ilipofika saa 8 usiku Adventina Nicholas alifariki dunia. Machumu Juma alipogundua kuwa mke wake amefariki, alikimbia na kwenda kujificha. Jeshi la polisi kwa kutumia mbinu mbalimbali za kiuchunguzi na taarifa za kiintelijensia limefanikiwa kumkamata ili afikishwe mbele ya vyombo vya sheria kujibu tuhuma dhidi yake. Katika tukio lingine, jeshi la polisi linamshikilia Nzilige Charles mwenye umri wa miaka 38, mkulima na mkazi wa Nanda, wilaya ya Mbogwe, kwa tuhuma za mauaji ya mke wake aitwaye Kulwa John mwenye umri wa miaka 34, mkulima na mkazi wa Nanda. Tukio hilo limetokea Disemba 26 mwaka 2024 majira ya saa 4 usiku, ambapo Kulwa John alishambuliwa na mume wake kwa kupigwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake kisha kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu za sikio la kushoto, mdomo na mkono wa kulia, kwa madai ya kuwa aliondoka nyumbani bila ruhusa na kwenda kwenye kilabu cha pombe za kienyeji kilichopo kijiji cha Nanda. Mtuhumiwa alifika kwenye kilabu cha pombe za kienyeji akamchukua mke wake kwa lengo la kurudi naye nyumbani. Wakiwa njiani, Nzilige Charles alianza kumshambulia na kumjeruhi mke wake, na alipogundua ana hali mbaya alimbeba na kumpeleka nyumbani na kumwacha jikoni, kisha yeye Nzilige Charles kurudi kwenye kilabu cha pombe za kienyeji ambapo baadaye ilibainika kuwa Kulwa John amefariki dunia. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za uchunguzi wa kisayansi linaendelea kukamilisha uchunguzi na kuzingatia taratibu za kisheria, na watuhumiwa watafikishwa mahakamani mara baada ya kukamilisha taratibu za kisheria na uchunguzi wa kisayansi. Kwa upande wa usalama barabarani, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata makosa 9309 ya usalama barabarani ikilinganishwa na makosa 6633 yaliyokamatwa mwezi Novemba mwaka 2024. Katika kipindi hiki hakuna madereva waliofungiwa leseni ikilinganishwa na mwezi Novemba mwaka 2024 ambapo madereva 7 walifungiwa leseni, madereva 4 walifikishwa mahakamani na kupewa adhabu ya kulipa faini. Aidha, jeshi la polisi limedhibiti ajali za vifo na majeruhi kwa kiwango kikubwa kutoka ajali 7 kwa mwezi Novemba mwaka 2024 hadi ajali za kawaida 3. Jeshi la polisi linawaasa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwa haraka ili zifanyiwe kazi mapema na kuwataka kuacha mara moja tabia ya kujichukulia sheria mikononi.
Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kupata habari zaidi. Habari.